He bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii na kurushia matukio na mikasa mbalimbali yanayotend kwenye mitandao ya kijamii. He bwana, tupo na Don Dash au mbele yako yupo kijana Don Dash ambaye ameikana na kuikataa kabisa chama cha Freemason, yani chama cha shetani. Nipo naye hapa, wiki iliyopita tulimtembelea na alikiri wazi kwamba ameachana na chama cha Freemason. Sasa hivi anafanya kazi za mikono yake mwenyewe, yani anafanya kazi ambayo itamuingizia kipato ambacho ni halali kutoka kwa nguvu zake alizojaliwa, na alikuwa anafanya kazi ya mkaa. Nafikiri wiki iliyopita tulifanya naye interview. Sasa hivi tupo naye mbele yako, lakini tetesi za chini chini ni kwamba sasa hivi yupo nyumbani hafanyi kazi yoyote. Tutakwenda kujua ukweli zaidi kuhusiana na hili na anaendeleaje, utakwenda kumsikiliza. E bwana Don Dash, habari yako?
Salama tu, karibu.
Safi. Habari ya maisha?
Maisha ndo hivyo hivyo jinsi ulivyokuja wewe mwandishi wa habari na unaona maisha yangu ndo hivi hivi. Saizi maisha ninayoishi ni ya chini sana.
Wiki iliyopita ulituambia unafanya kazi ya mkaa. Vipi, unaendeleaje na kazi yako?
Kazi ya mkaa kwa sasa hivi nimefukuzwa kwa sababu mama ambaye nilikuwa namfanyia kazi ile ya godown ile, kuna shida ilitokea kidogo. Shida yenyewe ni ya maneno ya watu kuongelea, huyo kijana uliomweka hapo anakufanyia kazi ya nani ukuli, kubeba beba mikaa kupeleka, alikuwa Freemason, umeona sija akakufanyia kitu kibaya, umeona maneno akawa hivyo yanaongelewa ni Freemason, maana mama muuza mkaa yule kamchukua kijana wa Freemason. Ndio hivyo mama inabidi aniachishe kazi kwa staili hiyo ya maneno ya watu.
Yaani kulingana na kwamba wewe ulikuwa kwenye chama cha Freemason, basi hawezi kukusupport, ameshindwa kusupport kabisa, yani kwa sababu ya maneno.
Ameshindwa kunisapoti. Na kingine wateja, alikuwa na wateja wengi sana, kwa hiyo kuna baadhi ya wateja wakawa waji kununua mkaa kwake, umeshaona ni kama mimi nimemkimbizia wateja. Ndio hilo tatizo la kunifukuza mimi hapa nani kazini kwake.
Kwa sasa hivi unazungumza kwamba Don Dash huna kazi, huna kazi yoyote.
Kwa sasa hivi sina kazi yoyote, nipo tu na ninapokaa hapa nadaiwa kodi, kila kitu, yani sielewi chochote.
Hebu tuzungumzie maisha ambayo ulikuwa unayaishi, japokuwa hatutaki, ulituambia wiki iliyopita ulikuwa unaishi maisha mazuri. Sasa hivi una shida unazopitia hivi, unafikiria kitu gani?
Yani shida ninayopitia napitia na ni shida kubwa sana. Yani napitia shida nyingi sana ambazo kwanza nikilala asubuhi nachelewa, usiku kunachelewa. Yani asubuhi kukicha kunachelewa na usiku kunachelewa. Yani maisha ambayo nilikuwa napitia kipindi cha mwanzoni na sasa hivi ni tofauti. Ya kipindi kile nilikuwa ndio napitia maisha mazuri, na drive gari, naendesha, nakula chakula kizuri, nafanya kila kitu ambacho nahitaji mimi nikifanye. Lakini saizi ni tofauti. Pesa yenyewe ya bodaboda inanishinda, umeona. Kwa hiyo mimi nasota tu kwa mguu, nipo tu.
Kulingana na maisha ambayo unayapitia sasa hivi, choice, msaada, sehemu ambako unapata msaada, yani msaada watu wanaokusaidia ni watu gani?
Hakuna mtu anayenisaidia. Nilitegemea nilivyotoka kwenye chama cha Freemason, kwa sababu ndugu zangu walikuwa wananikana sana kuwa hawawezi wakanipokea mimi kwa sababu nilikuwa Freemason, na walikuwa wananichukulia vibaya sana, wananichukia. Nilivyotoka ni kweli walinipokea, nimezunguka zunguka, wamenipeleka kwenye mikutano mbalimbali ya kiinjili, lakini cha kushangaza wamenikataa kabisa, hawataki kunisaidia chochote, yani hata nikiomba pesa ya kula tu, hata unga, hata kitu cha ndani niombe, labda nikae hata na kitu cha kupika, na nyimwa. Sijajua shida ni nini. Ndio mapito ambayo napitia mimi kwa sasa hivi.
Don Dash, ikitokea mtu anahitaji akusupport lakini uweze kabisa, yani usiweze kabisa kushabiriana, kwanza tujue Freemason wana mikakati gani na wewe, au wale watu ambao ulikuwa nao kwenye chama unawasiliana nao?
Wale ambao nilikuwa nao kwenye chama ninayo mawasiliano nao ni wachache, lakini ni mara nyingi lazima wanipigie na kuniambia nani Don Dash, kwa maisha unayoishi ni bora urudi huku, umeona. Wananipigiaga, umeona, na bado chama kinanihitaji, lakini bado niko njia panda, kwa sababu bado niko njia panda. Wazazi ambao waliniambia nitoke, wazazi wangu nitoke kwenye chama cha Freemason, sioni msaada wote wa kunisaidia.
Namaanisha baba, mama, ndugu na jamaa hawanisaidii kitu chochote. Umeona? Yaani naona tena ni bora ningekuwa nimebaki kule kule ambako nilikuwa napata kile ambacho nilikuwa nakihitaji katika mahitaji yangu ya kimaisha.